Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya yaliyonikuta katika kazi ya kutengeneza majeneza. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Juma Hiza. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ina maana unaishi peke yako siku zote hizi? Nilimuuliza swali ambalo hata yeye mwenyewe kabla ya kunijibu alicheka kwanza. Najua kwa nini alicheka. Kwa sababu hata siku moja sijawahi kumuona mtu mwingine ndani ya nyumba yake, sasa iweje nimuulize? Unanichekesha sana mwanangu. Kuna siku umekuja nyumbani ukamuona mtu mwingine zaidi ya mimi mama yako? Aliniuliza akiendelea kucheka, lakini huku akigeuka geuka kuangalia huku na kule. Ni kweli sijawahi kumuona mtu ndani ya nyumba yake zaidi ya yeye. Hata mgeni sijawahi kumuona. Na kama nilivyosema awali kuwa kawaida ya yule mama ilikuwa kwamba hata akienda sokoni au popote pengine, lakini pakiwa mbali na nyumbani kwake, lazima funguo azilete kwangu mpaka atakaporudi. Ingawa sifahamu kwa nini alikuwa akiziacha wakati anaishi peke yake. Sasa yule kijana alitokea wapi? Hilo ndilo swali ambalo liliendelea kukitesa kichwa changu. Kingine ambacho ni cha ajabu, licha ya maneno yake kukanusha kuishi na mtu mwingine nyumbani kwake, mbona yule kijana nilimuona kiingia ndani ya nyumba yake na baadaye ndio yeye akatoka? Hapo pana maswali mengi ya kujiuliza. Lakini sijui ni kwa nini mdomo wangu ulikuwa mzito kumwambia yule mama kuhusu tukio lililotokea muda mfupi tu kabla ya yeye hajaja. Nahisi hapo pia palikuwa si kwa matakwa yangu, bali kuna nguvu fulani iliyokuwa ikinisukuma kufanya hivyo. Yaani hiyo nguvu ilikuwa ikinikamata akili, sauti, kinywa na chochote kile ambacho kilionekana kuleta balaa. Lakini maneno yako mwanangu yanaonesha kama kuna kitu zaidi, ni kipi nikusaidie? Mama aliniuliza, sura yake ikionekana kuwa makini kunisikiliza. Hakuna kitu mama, nilimjibu kwa kusitasita. Nakumbuka hakukaa sana, akaaga na kurudi nyumbani kwake huku akisema kwamba kama tutaondoka bila kuonana tena basi tutaonana kesho yake na jioni njema. Basi bwana, tukiwa njiani tunarudi nyumbani, mdogo wangu aliniambia kitu kipi ambacho kilinishangaza pia. Alisema kuwa wakati nilipoondoka kwenda jangwani, yule mama alimfuata na kumuuliza mimi niko wapi. Mdogo wangu alipomjibu nimetoka, yule mama akamuuliza au amekwenda kwenye huo mkutano jangwani nini? Mdogo wangu aliendelea kuniambia kuwa aliamua kunieleza kwa sababu yule mama alionekana kama alikuwa na shida sana na mimi. Lakini alishangaa niliporudi na tulipoonana hakusema kama aliniulizia wala kusema shida yake. Nilimjibu mdogo wangu kwamba yule mama ndivyo alivyo, asimshangae kabisa. Niliamua kumwambia hivyo kwa sababu sikutaka amtilie shaka mapema, kwani kuna vitu nilikuwa navichunguza mwenyewe kuhusu yule mama. Lakini kuanzia hapo nilikosa amani moyoni mwangu kuhusu kauli ya yule mama ya kumuuliza mdogo wangu kuwa au nimekwenda jangwani kwenye mkutano nini. Kwanza sikutaka mdogo wangu ajue kama nilikwenda kwenye mkutano jangwani. Hata wakati namuaga nilimwambia tu nitatoka kidogo baadaye ya saa 9. Nakumbuka sikumwambia na kwenda wapi wala kufanya nini. Na hata yeye hakuniuliza na kwenda wapi. Pili, yule mama alijuaje kama na kwenda kwenye mkutano jangwani? Waliosema kuna mkutano ni watu wa mtaa wa pili, wala mama hakuwepo. Moja kwa moja nilianza kumuelewa vibaya yule mama, kwamba ndiye anayeniumiza siku zote na kwa tabu zote zilizokuwa zikinipata.
Hakuna ubishi wowote ule, mambo mengi yaliyonitokea kwa pamoja ilionekana alihusika kwa namna zote. Nilijikuta nikimwogopa sana moyoni mwangu. Basi tulipofika nyumbani ile, kabla ya kuingia ndani nilipata salamu. Mke wa mpangaji mwenzangu mmoja aliniambia kwamba mumewe alinihitaji nikirudi tuonane. Alimwambia nikiwa narudi anipe taarifa hizo. Kwa hiyo sikuona haja ya kuingia kwangu kwani nilikuwa nimechoka sana. Nikaona afadhali nimsikilize huyo mpangaji mwenzangu nikiingia ndani kwangu iwe moja kwa moja. Na kweli niliingia ndani kwa huyo mpangaji mwenzangu nikiongozwa na mkewe aliyenipa salamu. Nilimkuta akiangalia TV. Alinikaribisha kwa furaha huku akisimama na kunipa mkono wa salamu. Baada ya kukaa akamwambia mkewe atoke nje ili sisi tuongee ya kiume. Moyo ulinishtuka sana. Nikajiuliza kuna nini tena? Mkewe alipotoka tu, yeye mume akasimama na kufunga mlango kisha karudi kukaa alipokuwa amekaa. "Eh bwana, nataka tuongee mambo fulani hivi ambapo naamini bila kuongea na wewe naweza kupata dhambi hapo baadaye. Kwamba kwa nini sikukwambia?" Alianza kwa kusema hivyo huku akiniangalia. Nilimuinulia macho kumwangalia huku nikisikia mapigo ya moyo wangu yakienda mbio kuliko kawaida yake. Ehe, ni mambo gani hayo? Nilimuuliza kwa mkato huku nikiendelea kumwangalia. Usihofu sana. Ilivyo ni kwamba huyu bibi yetu hapa nyumbani ana tabia fulani za vituko vituko. Alipo hapa anaweza kukuzukia hata chumbani kwako akageuka nyoka na kuanza kukusumbua. Aliniambia yule mpangaji mwenzangu, akaendelea. Kuna wakati niliwahi kusumbuliwa sana na popo. Alisema, popo? Popo ndege au? Nilimuuliza swali. Popo huyu huyu unayemjua wewe. Alikuwa akiingia chumbani kila inapofika saa 6 usiku. Anaongea, anaimba kama binadamu vile. Niliposikia maneno hayo nilihema kwa nguvu kisha nikamtazama vizuri huku nikisikia uoga. Kiufupi alinisimulia vitu vingi sana kuhusu yule bibi mpaka mwisho alipomaliza kwa kuniambia kuwa yale yale niliyoambiwa na yule mpangaji mwingine kuwa yule bibi aliwahi kufa kafufuka. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda katika kufa ndiko alikopatia maajabu yake yote. Nakumbuka sikumjibu kitu yule mpangaji, wala sikumwambia nilichowahi kusikia kabla ya yeye. Unajua ni kwa nini? Nilikuwa najaribu kuangalia kati ya yule bibi na yule mama jirani kule kazini kwangu nani chanzo cha matatizo yangu. Kifupi, yule mama jirani aliingia moja kwa moja kwenye mawazo yangu kuliko huyu bibi mwenye nyumba. Kwanza, vituko kwa kule kazini kwangu ni vingi kuliko nyumbani. Halafu vina ushahidi wa kutosha sana kuliko kwa huyu bibi. Sasa tumfanyeje? Ndilo swali nililomuuliza yule mpangaji mwenzangu. Kuna watu wameniambia hata wewe umekumbwa na matatizo sana. Kwa hiyo tumeonea kwamba tumuite, tumweke kikao na kumuuliza, ikibidi tumuonye. Itawezekana? Nilimkatisha. Itawezekana. Unajua wahenga walisema mchawi mpe mwanao akulelee. Nilifikiria kwa muda kisha nikamjibu. Sawa, lakini mimi binafsi naomba nisiwepo katika kikao hicho cha kumuonya, kwa sababu sijakubali kama yeye ana hayo maajabu mnayoyasema. Yule mpangaji alisimama kwa kunishangaa kisha kaniambia, basi hayajakupata. Ingekuwa yamekupata kama iliyotupata wenzako usingesema hivyo. Nakumbuka alipomaliza kusema hayo akakaa chini. Na mimi nilisimama na kuaga. Nikaenda kwangu huku nikiwaza yale mazungumzo. Kwa kweli sikuwa na ushahidi wowote wa kutosha kwamba Yule bibi alikuwa na matukio ya ajabu anayowafanyia wapangaji wake au raia wengine wa mtaani. Usiku nikiwa nimelala niliota ndoto. Niliota niko kazini kwangu natengeneza boksi la nguo la mbao ambalo liliingizwa na mteja mmoja alijitambulisha kuwa ni Mama Hadija wa Magomeni Mapipa. Nikiwa naendelea kulitengeneza boksi hilo, mara alitokea yule mama jirani yangu akasimama mbele yangu na kuniambia, "Yaani unaacha kutengeneza majeneza yanayokupatia pesa nzuri, unababaika na hilo boksi la mbao la Mama Hadija wa Magomeni Mapipa. Nani asimjua kuwa ni mwanga mkubwa yule?" Nikiwa bado ndotoni, moyoni nilihisi kuwa ni wivu wa mama yule juu ya mwenzake, kwani wakati anaongea Mama Hadija alisimama karibu na geti kubwa la kuingilia ndani. "Acha kabisa bwana, mimi sipendi," alisema yule mama jirani yangu. Ghafla nilirusha mbali ile nyundo niliyokuwa natengeneza lile boksi. Kisha nikasimama wima. Yule mama jirani akanishika mkono huku akisema niachane na Mama Hadija. Nilimfuata hadi sehemu moja ambayo ina bomba la maji la nje. "Haya, lala hapo," yule mama jirani aliniambia. Bila kuuliza wala kuhoji sana, nilianza kulala chini ya bomba lile. Kisha yeye akafungulia maji kwa kasi. Na ili kukwepa maji yake yasiniloweshe nguo, niliamka haraka na nikashtuka kutoka ndotoni. Ha! Nilijikuta nikisema huku nikijishika kifua kwa sababu nilikuwa na hema sana. Ajabu, macho yangu yalikwenda kusimama mlango wa kutokea nje ya chumbani kwangu. Nikaona sehemu ya miguu ya mwanamke aliyejifunga kaniki ikiishia. Nilikaza macho ili kuona sawasawa, ingawa nilikuwa siamini nilichokuwa nakiona pale mlangoni. Huyo mwanamke alisimama mlangoni kisha akageuka kuniangalia. Tukakutana macho, lakini sikuweza kumtambua vizuri kwani sehemu kubwa ya uso wake alikuwa ameificha kwa kujizingira na ushungi mweusi pia. "Wewe ni nani? Wewe ni nani?" Nilimuuliza kwa sauti, nikashtuka kwamba huenda mdogo wangu angeamka na kuhoji nilikuwa naongea na nani. "Umenisahau mara moja hii jamani?" alinijibu yule mwanamke huku akijifunua ule ushungi. Kabla sijamjibu kumkatalia, nilimwangalia kwanza mdogo wangu kama anaamka, kwani alianza kujitingisha. "Kaka," alisema mdogo wangu alikuwa ameamka. "Vipi, mbona umeamka?" Nilimuuliza nikijibalaguza. Pale mlangoni yule mwanamke alikuwa bado amesimama huku akiniangalia. Lakini kama nilivyokwisha sema, alikuwa amejitanda ushungi kuuzunguka uso wake. Kwa hiyo sikuweza kumtambua kirahisi. "Kama nimekusikia ukiongea kaka," mdogo wangu aliniambia huku akiinuka na kukaa kitandani. Nimeota vibaya sana kaka kuhusu yule mama kule kazini kwako, aliniambia mdogo wangu. Nilitupa tena macho mlangoni na kumuona yule mwanamke bado amesimama. Safari hii alipanua kinywa kwa kuachia tabasamu. "Umeotaje?" Nilimuuliza mdogo wangu. Lakini si kwamba katika mazingira hayo nilikuwa niko katika hali ya kawaida. Nilikuwa nikitetemeka sana tena sana. Mwili ni kama uliishiwa nguvu kwa tukio lile. Alianza kusema mdogo wangu. Lakini kabla hajaendelea, yule mwanamke pale mlangoni alimkimbilia na kumweka mkono mdomoni na kumfanya ashindwe kusema. "Ah, bado nina usingizi," alisema mdogo wangu kabla hajamaliza kusema, kisha kajitupa kitandani kulala moja kwa moja. Yule mwanamke alirudi tena mlangoni akasimama vile vile kama alivyosimama mara ya kwanza. "Sasa umenikumbuka eh?" Aliniuliza swali. "Sikujui kabisa. Sikujui we ni nani?" Nilimjibu kwa mkato.
Jamani wewe, aliniambia kwa sauti ya kama mahaba. Sasa nilishangaa sana. Kama unaingia ndani kwangu ingia, kama unatoka toka, nilimwambia kwa ukali kidogo. Kwani si nilikuwa ndani mwako na sasa naondoka zangu? Alinijibu yule mwanamke huku akizidi kujitanda sawasawa ule ushungi. Niligundua kuwa moja kati ya malengo yake yalikuwa ni kuhakikisha simtambui kwa sura, kwani hata sauti yenyewe ilionekana kwamba alikuwa anajitahidi sana kuibana ili isitoke ile yenyewe. Kwa hiyo picha ya moja kwa moja hapo ni kwamba alikuwa akijua mimi namtambua sawasawa. Ndipo nilipoanza kumfikiria mdogo wangu na ile ndoto yake baada tu ya kuamka kutoka usingizini, kwamba alimuota vibaya yule mama jirani yetu kule kazini. Nilizidi kuamini kuwa yeye ndiye msumbufu wa tabu zangu zote. Kama sio yeye, kwa nini wakati mdogo wangu anasema vile, yeye alimkimbilia akamziba mdomo asiseme? Na sijui akamfanya nini hadi mdogo wangu akalala usingizi ghafla. Ni maswali niliyojiuliza mwenyewe nikitumia vigezo vyangu ninavyovijua mwenyewe. Nilipoangalia tena mlangoni, yule mwanamke alinipungia mkono kama vile alikuwa akisubiri nimwangalie ili afanye hivyo. Kisha akatoweka ghafla. Kumbe na mimi nilikuwa katikati ya mawazo ya kutekwa, kwani kutoweka kwake kulinirejeshea akili zangu timamu na kuanza kuona ukubwa wa tukio lile. Nilijikuta nikihema kwa nguvu zangu zote, huku nikiogopa zaidi ya ilivyokuwa awali. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii siku ya Jumanne wiki ijayo. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 16757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.